Tumeingia sehemu ya pili ya Young Africans Sports Club. Tuko na mwalimu msaidizi Cedrick Kaze pamoja na mchezaji Fiston Mayele. Wako mbeleni mbele ya waandishi wa habari pamoja na wapenzi wa soka wa NBC. Tayari mwalimu kuzungumzia kuelekea mchezo wa kesho, mbinu zao, wamejipanga vipi kuelekea mchezo huo dhidi ya Geita Gold. Karibu mwalimu.
Asante sana. Kitu cha kwanza tunajua umuhimu wa mechi kuendelea kwenye kusogea. Tunajua kama timu ya Geita Gold ni timu yenye kila siku tumecheza imetupatia changamoto kubwa, na ni timu nzuri na wachezaji wazuri, mwalimu mwenye mzuri mwenye anazoea ligi. Lakini sisi kwetu tunapaswa kucheza na malengo ya kutafuta pointi tatu juu ya kuhakikisha tunabaki kwenye nafasi nzuri ya kutetea ubingwa wetu. Mechi tunajua kama haiwezi kuwa rahisi, especially kutokea kwenye mechi tumecheza na Bamako, na kutana watu kidogo kuna fatigue, physical fatigue, pia mental fatigue juu ya ile mechi, lakini tunapashwa kufanya nguvu zote zinawezekana kwa kusema mentality yetu tuigeuze, tu concentrate 100% kwenye ule mchezo wenye tunaamini kama utakuwa mgumu sana. Lakini tunaamini kama tuko tunajipanga vizuri na tutaonesha performance nzuri, afu tutafute hizo pointi tatu za kesho. Asante sana.
Swali kwa mwalimu, wa mkipambana sana na michezo timu kama za nyumbani za NBC Premier League, nao wakiangalia mchezo mkubwa wanasema kwamba kuna kitu ambacho wanaenda kupambana nacho. Geita wanahitaji point ili kuzidi kupanda juu, na vile vile Young Africans wanahitaji point ili kusogea juu zaidi. Tahadhari gani ambayo mtachukua kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Geita?
Ni mechi ya ligi. Mechi ya ligi unapaswa kuicheza kutafuta pointi, na pia tunajua kama tuko tunaelekea kwenye mechi za mwisho za ligi sasa. Nikidhani ni mechi ya nyumbani, tunapaswa kuhakikisha tunafanya nguvu zote juu tutafute hizo pointi tatu. Tumeona hapa nyuma nyuma pia Geita wako kwenye njia nzuri, form yao ni nzuri kwenye mechi za hapa nyuma, lakini sisi tunapaswa kufanya kila kitu kinawezekana juu tukapitalize pia hata kwenye mechi ya nyumbani, na pia kwa kusema tujipe room hapo mbele, tujipe room ya kusema hapa tunaweza tukafanya hivi, tunaweza tukafanya hivi, tusiende kwenye pressure kwenye mechi za mbele. Sasa kwa hiyo performance na pointi tatu za kesho ziko muhimu sana.
Swali kwa mwalimu. Yes, karibu.
Mwalimu, yupo katika michuano